Alright, mtazamaji wangu wa The Stone TV. Nimekwambia uko na mimi mtoto wa baba hapa ndani ya The Stone TV live. Na nilikuwa nimekuahidi nitakuja na mgeni. Na naona ni kama Igwe. Wacha tusikie sauti yake kutoka kwake. Karibu sana my brother.
Thank you so much.
Yeah, tuambie majina ya kikwako.
Yeah, kwa majina ni Michael.
Yes.
I'm famously known as the Mike African Boy Kenya.
We ni mwanaume wa Kenya. The one and the only famous boy in Kenya.
Yeah. Yeah. Sure.
Welcome at The Stone TV.
Shukran sana.
Tuko hapa live, mtazamaji wetu wa The Stone TV. Nilikuwa nimekuahidi tutakuwa naye Michael ndani ya nyumba yetu. Tutakuwa tuzungumzia kuhusu kitu inaitwa uongozi. Uongozi si about leader, si about siasa ama nini, lakini ni uongozi kutoka kupitia tu pale, na mambo yatakuwa mazuri sana kabisa kabisa. Kwa hiyo mtazamaji wangu, nipe ujumbe wako kwako pale. Make sure pale umeni update, umeniambia uko unanipata ukiwa wapi. Na kama uko na swali yote tunapoanza mazungumzo ya kikwetu, make sure umeuliza swali yako na utajibiwa, na unipe update ya kikwako pale. Fan page ya kwangu ni The Stone TV. Haifanyi kazi. My brother, jisikie nyumbani.
Yes.
Ukiwa hapa ndani ya The Stone TV ukiwa na mtoto wa baba. Hii ni show kubwa sana ya Coffee Tips.
Shukran sana. Kabisa kabisa daddy.
Na leo nilikuwa nimeahidi watazamaji wangu na wote wanaonipa macho ya kikwao na sikio, tutakuwa na mgeni hapa.
Yes. Yeah. Yes.
Atakuwa anatuelezea kwanza kuhusu maisha ya kikwake, na then tuzungumzie tu kikwake, na then tuingie uongozi, tuguzaguzie pale.
Kabisa. Yeah.
Kwa sababu hata naona ni Igwe. Ukiona mtu amevaa Igwe jua ni boss. Leo nimeona sitatoka hapa bila, unajua sikukuu imefika ni next week.
Kidogo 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 tu.
Unapobarikiwa kubali.
Yeah.
So tuambie umetoka wapi?
Yeah. So nyumbani ni Makueni County, Amaril Kamba.
Yes. Okay.
Yeah, a village called Moditha.
Moditha.
Yeah.
Pale kwa kina Linda Manyanga.
Linda Manyanga.
My sister mtangazaji mwenzangu anayeendelea kuchipuka tu.
Mwenyewe. Kabisa kabisa.
Yes.
Yeah.
And what do you usually do to succeed in your life?
Currently I'm managing the Jamesons Enterprise Limited as a manager.
Yes. Yes.
So hapo ndio nashikilia shikilia.
Okay.
And on social media, I normally I'm a content creator.
Yes. Okay.
Yeah, so ukiingia pale YouTube, I give stories well told.
Yes. Okay.
I'm the only man in Kenya mwenye anapeana stories well told.
Okay.
Yeah.
You are the only man who can give out the story.
Yeah, I can give out the story. Not only stories, stories that move people.
Wow, that's so nice. And naona Irene kwamba ananiambia karibisha Ingwe ndani ya studio.
Yeah. Shukran sana Kwamboka.
Yes, ananiambia kwa pale Kibera anatupata vizuri sana mbali sana.
Ukaenda
Kwa hivyo wanaambia ndio ule tu mzee anatafuta the big stories and the story can make people to move to another step.
Yeah. Huwezi peana story yenye ina move watu kama huwezi sikiza watu.
Yes.
First of all, you have to listen to people ndio uweze kuwapea story pia wao wanaweza sikia.
Okay. Yes.
Yeah.
So that is just you are just trying to tell us what you usually do is like you are a leader.
Time will tell you'll have become a leader. Lakini unajua kitu huanza step by step.
Okay, uweze kuwa, si lazima kuwe kiongozi wa Kenya ama kuwe MP, MCA.
Yeah.
Maybe unaweza kuwa kiongozi wa pale kwa nyumba, maybe unaweza kuwa kiongozi wa umesimamia kikundi fulani. So it looked like
Yeah, sure. Leadership is in many forms.
Yes.
Kuna kila mtu ni leader.
True.
Hata kwa nyumba kuna leaders.
Yes.
Everybody is a leader. It depends on the mindset and the belief on who people on the organization you are leading.
Yeah. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo mtazamaji wetu, nimekuambia tuko na yeye hapa. Michael mwenyewe amesema ni Mkamba Kevindio.
Yeah, kabisa.
Wala wezi kana ng'ondu yemoka.
Akazoa kama mundu mukote kaleso ndatuka kiveti.
Kabisa.
Asante sana kwa kuwa umefika ndani ya The Stone TV. Na before tujaendelea, hebu nikuulize, before tujaingia in leadership, what makes you to decide to be doing these things through online, to encourage people to do what? What makes you to do that? Because I know kuna mambo mingi unaweza fanya na ukaegemea kwanza kuingia kupeana vile watu wanafaa kuwa wanaishi and about kuwa kama ni kiongozi, you supposed to be like this and this and this. What makes you to enter to that industry?
Okay, I'm concerned much about the digital future.
Yes.
If you'd ask me where the world is, ningekuambia the world is in the internet.
Yeah. Okay.
A lot of people wanaingia kwa internet to get a lot of information.
Yeah.
So I chose to be doing it online ama kwa social media because of the internet.
Okay.
Yeah.
So ulikuwa unajaribu kuegemea because now as we are digital, I usually say there is this upcoming digitals. So hao ni wale watu ulikuwa unataka kushika kwa mwendo wa haraka haraka.
Yeah, mwendo wa haraka haraka and to reach a lot of people within a very short period of time.
Yeah. Yes. Okay.
Yeah, because if I was doing it manually, singeweza ku reach a lot of people.
Yes. True.
Yeah, so I take advantage of the social media platforms, YouTube, Facebook, Instagram, all of those.
Yes. Yeah.
I take a lot of advantage with them.
Ndio maana ukajaribu ukasema utaingia hapo.
Kabisa.
Alafu ushaikuwa kiongozi wa mahali, ushaisimamia kitu mahali, ama yako imetoka tu kwa Mungu pap direct?
I've just said that sahi I'm managing the Jameson Enterprise Limited.
Okay.
Yeah, so that means I'm kind of a leader.
Yes.
Yeah.
Na hiyo huwa ina work through, hiyo inafanya kazi gani?
In terms of kulead,
Yes.
kuna wenye una lead. You don't lead objects, you lead people ama an organization.
Yeah. True. Yes.
So lazima a leader shows people what to do.
Yeah.
A leader is always there to solve mistakes.
True. Yes.
So that's how really it goes.
Wow, that's so nice sana.
Yeah.
Naona anaitangwa Irene Mwendwa ananiambia kwamba ako pale salama. Niko hapa salama na kupata vizuri. Samirima my brother sana, na najua alinisahau. Aliomoka na akaomoka. Irene amekwambia mkumbuke sana.
Msalimie, msalimie sana.
Umesalimiwa sana.
Yeah.
Naona anaitwa nani? Michael Mwevi ananiambia kwa saidi za Kitui. Anatupata vizuri sana, ananiambia salimia mgeni wetu wa siku ya leo. Na asante sana kwa sababu ya kuzidi kutuelimisha mtoto wa baba.
Mmesalimika.
Thanks sana kwa kuwa mnajua napenda kuwaelimisha. Na kwa hivyo umeniambia sasa pale wewe uliamua kukua the person mwenye anaweza lead watu to the good lines.
Yeah.
Na to make people to grow wakijua this one and this one can be kiongozi ama huwezi kuwa kiongozi. Na before tujafika pale, what makes person like me now, let's say like mtoto wa baba, niseme mi nataka kuwa kiongozi, ni nini nafaa kuangalia kwangu nijue naweza kuwa kiongozi?
Sometimes it comes automatically.
Yes.
Being a leader, ujuangi kama utaweza kuwa leader.
Yes.
It comes automatically sometimes pia inaweza kuja kutoka kwa Mungu.
Okay. Yes.
So ukijipata tu you are leading, sasa you take charge from there.
Yes. Okay.
Yeah.
Unajua kuna watu wanasemanga kiongozi huanza pale kwa nyumba, huanza pale kwa msingi wa chini.
Yeah.
Na wengine wanasema even unaweza enda kusomea uongozi. Is it true?
Yeah, it's very true. Kuna watu husomea uongozi na kuna watu wenye wana perform better kuliko hata wenye wamesomea uongozi.
Yes. Yes.
You don't need to have studied anything for you to become anything.
Okay.
So kama kitu ni talent and you have it, it comes automatically.
Yeah. Wow, that's so nice.
Yeah.
Yeah.
Mtazamaji, niko naye Michael hapa, tunazidi kuzungumza about kitu inaitwa ngwa na tuambie platform zake na ni nini wa ilimpendeza kuingia huko, na unasikia tunaendelea kusikia story yake kwake. Na then tunaingia kwa mambo na politics kitu kiasi pale, si politics exactly, lakini uongozi mpaka wa nyumba pale, tujue au a good husband anaweza kuwa aje kama ni kiongozi. Unajua kama ni mwana uko pale kwa nyumba, wewe ni kiongozi. Kama wewe ni bibi uko pale kwa nyumba, wewe ni vice wa nyumba. Kwa hivyo usipofanya kazi yako mzuri, pia watoto watakuwa wamelegea. Kwa hivyo nilikuwa nataka turudi pale kwa studio tupate taarifa kiasi pale. Alafu tunaporudi tutakuwa tunaingia direct to the about leadership na watu wale wa uongozi wote mahali umefika, kama wewe ni chief, kama wewe ni MCA, mzee wa kijiji, nyumba kumi, wewe ni kiongozi. So ama umesimamia kikundi fulani, make sure tu umekuwa nasi hapa live, umekuwa umetune at The Stone TV. Unajua utaelimika zaidi ukiwa nami mtoto wa baba, alongside niko naye
Mike African Boy Kenya.
Wow.
You are watching The Stone Broadcasting Television. The authentic voice you should trust. You should trust.
Asante sana mtazamaji wangu wa The Stone TV. Yeah, nimekuahidi mambo mingi sana. Nilikuwa nimekwambia tunaenda pale ndio turudi tena. Na tumerudi tena ndani ya The Stone TV. Na vile nilikwambia niko na mimi mtoto wa baba, the one and the only guy who can breathe fire without smoke. Hii dunia ni kali bwana. Huwezi shangaa hii kwa hii dunia. Hii dunia inakuanga kali sana ukiwa nami mtoto wa baba hapa live ndani ya The Stone TV. Kwa hivyo pale unazidi kunipata, zidi kunipa ujumbe wa kikwako. Alice Mwende from Umoja ananiambia say hi to our kijana.
Mesalimika sana Alice.
Yes, ameniambia nikusalimie sana. Pia naona kama Njoroge ananiambia ambia my brother, asante sana kwa kuzidi kutuelimisha ndani ya The Stone TV. Anafurahia akiwa pale kwa kazi yako unayofanya. Yeah, then naona anaitwa Ngwa Penina Senga, the mom, the one and the only mama ni Kabati, anasema salimia sana our brother na umwambie atuambie kwa nini Jamhuri Day tuliona Uhuru amepea Raila wakati wa mwisho kuzungumza, kwa sababu tunajua na kama historia ya kama wewe ni kiongozi hakuna mtu mwingine anafaa kuongea ukimaliza kuongea.
Mesalimika.
Then hiyo ni kwako, huyo anaitangwa Penina Senga from Kabati Kitui. Naona Kennedy Muoki from pale, wow, kwa Vonza. Watu leo Kitui nawaona mko ndani. Niambia nikusalimie sana, nikwambie karibu sana ndani ya The Stone TV.
Shukran.
Pia naona anaitangwa Kristi Duko aliniambia ako pale zaidi ya Kiongwane. Nikusalimie sana kabisa kabisa sana.
Kabisa.
Kwa hivyo mtazamaji wetu, tuko hapa ndani ya The Stone TV na vile nilikuwa nimekuahidi, naporudi tena tutakuwa tunaingia sasa kwa kuhusu uongozi. Na kwa sababu naye Penina Sengani kama alikuwa kwa akili yangu. Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza hapo.
Okay.
Tuliona si Jamhuri Day on Sunday.
Yeah. Yes.
Rais alipomaliza kutoa hotuba wake, alipatia kinara wa chama cha ODM, Honorable Raila Amolo Odinga kuzungumza after that.
Yeah. Yes. Yeah.
Sijui kama hiyo ushaisikia imehappen mahali popote kutoka ile ulipo zaliwa.
Sijawahi sikia, lakini sometimes pia people do enter an agreement.
Yes. Yes.
Yeah, sometimes leadership hainanga ati jealousy.
Yes.
So anybody can talk anytime. So maybe hivyo ndo walikuwa wamekubaliana.
But if you can see to another eyes, kwa sababu ukiangalia ilipotokezea ndio imekuwa inagonga nyumba za habari sana.
Yeah.
Maswali yamekuwa mengi. How is the president can give another person to speak after?
Our president is a man of great art.
Wow.
So yeye, to him Hakuona kama hiyo ni kitu.
Yes. Yes.
And that's the kind of leadership we are looking on to.
True.
Yeah.
Tusitake kujipendekeza ama kujipea another grant to say I'm the one, na kama sipo hakuna kitu inaweza fanyika. So that inajaribu kutuonesha if hakuna kiongozi, kuna viongozi wengine wako huko chini wajulikani, wanaweza simama kwa hiyo nafasi na wakafanya vizuri kuliko huyo kiongozi.
Kabisa kabisa. So when you are a leader, you need to be humble.
Yes.
Now you treat people the way you'd love them to treat you.
Okay.
Yeah.
Wow, that's so nice sana kabisa kabisa. And what is qualification about the leader?
Qualifications of a leader.
To be a leader. Because I think I'm just looking to kugombea kiti ya useneta Nairobi 2021. 2022.
2022.
Yes.
You can. Na kama utasimama, I'll be there with you. I'll move with you.
Wow, Irene imeongeza kura zimefika 5 sasa.
Yeah. So kukuwa leader, I had earlier said that you need not to have learned anything.
Yes. Okay.
Hakuna kusomea kitu yoyote for you to lead.
Yes.
You just rise and have the mindset na believe.
Yes.
Believe is what drives you.
Okay.
Yeah.
Wow, that's so nice sana kabisa kabisa. Mtazamaji wangu wa The Stone TV, nilikuambia mambo yanazidi kuwa fire ndani ya moto. Ukiwa na mtoto wa baba, wale mnazidi kunipa maujumbe za kikwenu, nasichambua chambua zote pale mwendo wa kikwake. Linda Manyanga ananiambia, wow, salimia that guy sana. Kumbe anajua kuongea Kizungu. Unajua nilikuwa nakutana na yeye. Ewe kusalimia sana kabisa.
Salimia mtangazaji Linda.
Yeah, Manyanga akiwa pale Uzuri.
Yeah, Uzuri FM.
Yes. Kwa hivyo wote mnaozidi kutupata hapa, tupeni ujumbe akiwa ni Johnny Wabi akiwa pale side za wote ananiambia anatupata vizuri sana, nikusalimie sana.
Yeah.
Na ananiambia sijui hata unatoka AIC Vietuni.
Natoka AIC Vietuni. Vietuni hapo ndio my local church at home.
Wow, that's so nice kabisa kabisa. Huyu mtazamaji wetu, tuko naye the guy and the Kamba and the guy who can speak English.
Yeah, and give stories well told. Stories that moves people, stories more than the obvious.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni mzuri sana. Tukiendelea hivyo kuna ka clip kamoja kako kalikuwa kanatembea sana through social media service.
Yeah.
Then I was just to ask you to give out about that clip or what ni nini ilifanyika ile utupe clip kama hiyo about uongozi.
So now everyone is looking up to 2022.
Yes.
Na nilidecide kufanya hiyo video to encourage people on how they should take what comes with 2022.
Okay.
So it's a video of political goodwill.
Yes.
Yenye inazungumzia sana about peaceful elections and everything good.
Yes. Yeah.
Yeah, watu wasipigane, watu wasirushiane mawe ama kuchoma manyumba, barabara, kufunga barabara nini hivyo.
My producer, I hope ikikuwa ready that clip you will just inform me, ndio tuicheze kiasi pale tuone vile alipokuwa anazungumza, kwa sababu labda tunaweza kuwa tunazungumza na wewe, labda na wewe si wewe ulikuwa unazungumza hapo, ni sura ingine.
Yeah.
So it's good to tuthibitishe kama ni wewe.
Kabisa Yeah.
Na hiyo unajua saa zingine nasemanga uongozi, haki hiyo uongozi wako ama unaegemea kuja kuitisha kiti siku moja.
Time will tell, time will tell. Na kama nitakuwa na hiyo mindset na belief,
You will tell us.
Then yeah.
Okay, that's so good.
Yeah.
And then if you need to be a good kiongozi pale kwa boma unafaa kuwaje?
Kuwa kiongozi mzuri kwa boma ni kulingana na venye unasimamia boma yako.
Janet Mwikali ananiambia nikusalimia sana, ni wa pale side za Kavuko.
Janet Nimesalimika sana.
Anatupata vizuri kabisa.
Salimia watu wa Kavuko, Mayango Kinge, msalimie sana.
Yes.
Yeah.
Benja Muthuru anatuambia anatupata vizuri sana, nikusalimia sana. Grace Kadoti Mutisya ananiambia wow my brother. Asante sana. Unajua mimi sikujua kutamka Kizungu. Hebu atamkie hiyo. Sijui ni congratulations ama ni nini.
Congratulations.
Oh wow. Hiyo ni mzuri kusomesha Kizungu.
Thank you.
Evelyn John Jones ananiambia kwa ndani sana.
Esther Bindi akiwa Utawala ananiambia great my brother sana. Penina Mutinda ananiambia niko hapa side za Kiongwani. Na salimia my brother sana. Nishai meet na yeye lakini sijui kama nakuona sana.
Kadot
Eunice Mutuko pia naye ananiambia nikusalimie, ni wa pale side za Mangani.
Nimesalimika sana.
Ananiambia asante sana kwa kutuletea watu wa nyumbani.
Yeah.
Kwa hivyo my brother, tulikuwa tunazidi kuzungumza pale.
Yes.
Tukisema kuhusu leader wa pale, na nikakukatizia nikisoma hizo maujumbe ili naye mtazamaji ajue namtambua sana kisana.
Yeah.
Naona kuna ujumbe unaingia hapa wake, anaitangwa Faith Loko ananiambia salimia huyo classmate. Yeah. Faith Loko is your classmate.
Yeah. Former classmate.
Do you know that that is my sister?
She's your sister?
Ujue?
Uh-uh.
Woo! Hebu enda kamuulize vizuri.
Faith Loko was my former classmate.
Wow, that is my sister.
Okay.
Na watu wa kwenu leo walikuwa wako tuned sana. Peter Kimeu pia na yeye brother yake ananiambia ako ndani sana akiwa pale Konza ACT.
Msalimia.
Nikugotee sana kabisa kabisa. Wow.
Yes.
Na leo mko dhini dhini.
Kabisa.
Then tulikuwa tunazungumzia pale kuhusu uongozi wa kama wewe unataka kuwa kiongozi. Unajua ukiwa hata kwa nyumba ni kiongozi. How is the good husband to anafaa kusimamia nyumba yake vipi?
I am deeply interested in saying that ukiwa kiongozi na uko kiongozi kwa boma yako, respect is the thing.
Yes. Yeah.
Ukiwa na respect na you lead everything in the good way.
Yes.
Yeah.
Wow, that's so nice sana. Kwa hivyo mtazamaji wangu wale wanazidi kunipata, nimekwambia tuko hapa ndani ya The Stone TV. Tunazidi kuelimishana na hivi karibuni watafika. Michael Kasoki ananiambia nikusalimie, that is pastor.
Msalimie sana.
Yes, Michael Thongoto. We, Thokoto ama ni Thongoto? We, hebu niandikie jina tena. Niambia nikusalimie sana. Ananiambia anataka kugombea kiti ya MCA. Wow. Sawa.
Huyo ni anaitwa Mike Thiongo, anagombea kiti ya MCA ya Komarock.
Oh, ameniandikia.
Anaitwa Mike Thiongo, big up. Tuko na wewe kwa hii safari.
Yes, yeah. Tena sana wa sana ameniambia nagombea kiti 2022.
Yes.
Wow.
Kabisa.
Aniite. Mangi Loko ananiambia ako ndani sana, salimia wa brother.
Nimesalimika.
Na alafu before tujaenda sana, siwache nifike pale kwa maduka ili tunaporudi tena tuzidi kuzungumzia mambo mengi sana.
Yes.
Wacha turudi kwa maduka, hapo rudi mambo yatakuwa mazuri.
Safi.
Asante sana mtazamaji wangu wa The Stone TV. Nimerudi tena. Mimi mtoto wa baba. The one and the only guy who can breathe fire without smoke. Lazima tupunge moto ndani ya studio za Kikwetu ya The Stone TV ukiwa nami mtoto wa baba, ni Cop Tips hapa live. Talanta Institute pia nao wako ndani ya The Stone TV. Kwa hivyo mtazamaji, usisahau kama 31st kuanzia pale mwendo wa saa 10 PM hadi 6 AM. Che akama mageti chao
Che.
che. Tutakuwa hapa live. Waimbaji wako wale wengi unaowaenzi watakuwa ndani ya studio zetu. Na ma MC wako wa nguvu wakiongozwa na kina MC King Migana. Watakuwa ndani ya nyumba. Pia mtoto wa Buba lazima atawakilisha Coffee Tips ndani ya nyumba. Waimbaji wengine sana wengi kina Kalima Junior, Paulo Mwongela, Rose Baraka, Ruth Nzinga. Ni wengi sana. Na mwingine anajitanga mtoto wa kimbinguni, Evelyn Duta. Mtoto wa Kishua. Sote nione ni wangapi wanatubiga pale. Naona Kate Dennis ananiambia watching, isipokuwa hajaniambia ana watch akiwa wapi. Na umeniambia ni your sister.
Yeah, huyo ni sister yangu mwimbaji mwenye anajulikana Makueni County peke yake.
Mary ananiambia watching. Janet Montiso ananiambia niko ndani, niko idhini idhini. Mamake Jack. Huyu anaitangwa Faith Loko.
Ni wa pale side za Mangani, ananiambia pia naye ako ndani sana akiwa pale side za Mlolongo. Wale watu mnazidi kuniambia mko dhini dhini, mko ndani ndani. Naona James Mwongela Mbua nini akiwa pale side za tapaita aje Imara Daima, ananiambia anatupata vizuri sana. Nikusalimie sana kabisa kabisa, nikukaribishe ndani ya nyumba ya The Stone TV. Kwa hivyo mtazamaji wetu, nilikuwa nimekuambia tuko hapa nazidi kuzungumza zungumza tu magumzo, kukula gumzo kiasi hapa. Waliobarikiwa na mdomo walikatazwa walisema oh, hawezi kwenda kuchimba mitaro kufanya nini, wacha wakule panganga
Kule mdomo yao.
Kama mtoto wa baba. Nilitembea juzi, nilikuwa side za huko Kidaruma. Ilikuwa on Saturday, nilitoka ku Friday, Saturday na Sunday. Nikakuja Sunday usiku saa 9 hivi tukiwa on Monday.
Okay.
Huko tunasema leaders, lakini sijui leaders walienda wapi.
Wamelala.
Dennis Munyi, sijui ni Munyi ama ni nani, ananiambia watching from Umoja tu. Asante sana, karibu sana ndani ya 4236. Make sure umenipa ujumbe wa kikwako pale, ndausoma live ndani ya The Stone TV. Naona anaitwa nani? Namuona anaitwa Vicky T Vicky, nikiwa pande za Isinya na wapata vizuri sana. Salimia Michael sana hapo. Ann Mwende from Kiongwani, lakini ananiambia kwa side za Kiambu anatupata vizuri sana. Queen of Dancer, Queen Elizabeth ananiambia Kiambu iko tuned, imewakilishwa sana. Salome, that is the dancer. Huyo ni dancer wa Faith Nzilani, pia anatuambia anatupata vizuri sana. Naona Ann Kioko anatuambia pia yako ndani sana kabisa kabisa. Anatuambia anazidi kututazama akiwa side za wapi? Umeniambia sijaelewa hiyo nini umeniandikia hapo. Rudi tena uniandikie SMS yako kwa vizuri. Na najua nitaisoma. Naona Caleb, Pastor Caleb ananiambia greet our brother so much sana kabisa kabisa. Na umwambie kazi nzuri anayofanya azidi kuifanya. My brother,
Yes.
siwache turudi kwako, uzidi kutuelimisha.
Yes. Safi.
Tuelimishe kutoka kwako, tuambie vile tunafaa kuwa tuko na sasa, utupe kikwako sasa, tuambie yale mambo ya kikwako, yale huwa unayapenda, huwa unapendanga kiongozi anakaaje, huwa unapenda nini na ni nini unachukia. Na kama hujaoa tuambie hujaoa. Leo niko na bibi yako mahali. Kuna mrembo ako mahali anataka mzee. Na ako ready.
Okay.
Ameniambia hiyo sura ni mzuri sana. Ameniambia hiyo sura. Ameandika tu sura ni mzuri sana.
Msalimie, msalimie na uambie Yesu ni Bwana.
Acha wasikie ingine iko hapa. Mtoto wa baba Papa, salimia mgeni sana. Show iko sawa. Ni James Kisanza from Kajiado. Ona watu wa Kajiado wameanza kuingia ingia ndani ya nyumba. Watu waambia nikusalimie sana. Kwa hivyo sawa, ameniambia nisikwambie jina, nikwambie off air.
Safi.
Maybe utapatwa na mshtuko wa moyo.
Haina shida.
Kwa hivyo tuzidi pale, utuambie au wewe unapenda mtu anakaaje, kiongozi anakaaje.
Yeah.
Na then nikuulize before tujaingia huko, ni nini inafanyanga watu wanaleta furugu, wanaleta pigano kama ni viongozi? What usually inachochea hizo vitu?
Disagreements tu. Kuna wenye wanagombania kiti fulani na wako hawatakii wengine mazuri.
Yes. Okay.
Yeah, so it is, I don't know, jealousy kind of. Hiyo ndio inafanyanga watu unapata wanapigana, watu wanarushiana mawe, watu wanachoma manyumba.
Yes.
And the message I'm preaching today ni we need politics that are peaceful kabisa.
Yes. You are preaching.
Preaching news of political goodwill. And I'm sending message.
Oh, wow, that's so nice.
Yeah. Yeah.
Unaambia watu wakuwe kiongozi anaye na msimamo.
Kiongozi ana msimamo, kiongozi humble, kiongozi mwenye anaonyesha watu directions, kiongozi mwenye anaambia watu this is the right way to do things.
Na kiongozi ana understand, na kiongozi ana listen to people.
Yes.
That is what is important.
Naona ututiwa choma mnyoroka upesi mwenyewe, mtangazaji mwenzangu, the one and the only doctor, mtangazaji amesomea daktari lakini yeye msaidia, niambia nikusalimie sana kabisa kabisa, na tupata kwa pale Mlolongo 3 days.
Shukran.
Yeah. Watazamaji wangu wote wa The Stone TV, mahali mnazidi kunipata. Tuko hapa tu tunazidi nikagumza tu kiasi kiasi. Nikiwa naye Michael, ule jamaa wanaangazia yale mambo yanaendelea kujiri
The African Boy Kenya.
Na yale yanazidi yanaweza elimisha watu.
Yes.
Si yote.
Yeah.
Anti, unajua kuna mtu aliniambia if you usually be in social media services all social media platforms, unafaa kuwa wewe ni mtu wa vichekesho nini.
Yes. Yeah.
Is it true or is false?
It depends on the line yenye unataka kuenda nayo.
Yes.
Kuna watu wako on the social media platforms for laughters, kuchekesha watu.
Yes.
Kuna watu wako on the social media platforms kuimba, waimbaji, na kuna wenye wana act.
Yes.
So ukikanyanga line yako unasonga na hiyo.
Wow, that's so nice sana.
Yeah.
Mtazamaji wangu umesikia hapo. Kwa hivyo kila mtu akimbia na line yao. Kama wewe ni mpigaji kelele kama mimi unakulanga mdomo,
Yeah, be consistent to that.
Zidi kukaa kwako. Usianze kuenda ati unaanza kupiga mandazi na unajua huwezi piga mandazi.
Yeah.
Yeah. Then kuna watu, kuna viongozi wanakuja kwetu wakiwa wazuri sana. But the time we elect, tunawachagua, wanabadilika. What happened to those leaders?
So hapo sasa siwezi jua what happens because pia mi nimeona hiyo, lakini I'm here to encourage actually the young African leaders.
Yes.
Sahi the future is in the hands of the young, the youths, that is.
Okay. Yeah.
So the youths, I'm talking about the youth today.
Yes. Yeah.
Na the youth need the Kenya now inafaa iwe mahali youths wanaweza kuwa wako na place yenye pia they can show what they have.
Yes.
Yeah.
Lakini viongozi siku hizi wa youth wanakuwa na ile sijui ni nini, wanakosa kujitokeza, wanaanza kuwa na uoga, wanasema wana pesa. Sijui uongozi ni pesa ama ni something usually come from God.
Uongozi si pesa.
Yes.
Uongozi comes from God first.
Yes.
Na uongozi ni ukiamka hivi tu usikie watu wamekukubali, ukishauza sera zako usikie ni zinakubalika, then you pray to God and you believe in him and you have that mindset and belief.
Yeah. Wow.
That's all.
That's so nice. Mtazamaji wetu wa The Stone TV fan page ya Kikwangu, kama vile nilikwambia, kama historia ni The Stone TV. Then unaenda pale The Stone TV, una make sure umeenda pale, ume like, ume comment, then umeshare to your friends. Make sure kila rafiki yako yote umwambia there is the Stone. Pia kama uko pale kwa nyumba unazidi kunitazama, kuna namba zangu ziko pale. Wale wamuna hamko online, hamko digital, kuna wale wako na zile simu za vifungo, ila simu si atovungo.
Tuone.
Tululu. Si kama unakumbuka kulikuwa na tunokia tungine.
To Motorola
Oh, ni Motorola tu, sijui si what.
C113.
Yeah. Kama kuna hiyo simu, namba yangu ya simu ni 0742 35 36 84. Make sure umetumia ujumbe pale. Lazima nitausoma swali yako, uliza hapa ndani ya studio. Then kuna huyu jamaa anaitwa Michael Mwethia.
Yes.
Alikuwa ananiambia ametry sana, anasikianga anataka kuwa kiongozi, lakini anajaribu juu chini, but the time anataka kuanza ile roho inamtoka.
Yeah.
What ni nini inafanyikanga juu ya hiyo?
Sasa roho haifai kukutoka when you have chosen to do something.
Yeah.
Just do your thing na focus on what you want to do.
Okay.
Na uombe tu Mungu. That is the thing.
Nigeria. So I think ni kama watu wa etangwaji Kilome sub county, ni kama mliama mkatoka Ukambani mkaenda.
Tuko Ukambani tu.
Kwa hivyo watazamaji wangu wote wale mnazidi kunipa ujumbe za kikwenu, zidi kuniambia mnanipata mkiwa wapi, na uniambie mambo yanazidi kukujia kivipi mahali upo.
Na everything will be just okay ukiwa nami mtoto wa baba hapa live ndani ya The Stone TV. Na kama tujaendelea sana, nilikuahidi nikakwambia kuna vuka mwaka, vuka mwaka, vuka mwaka, vuka mwaka na The Stone TV. Pia GDM itakuwa hapo ndani kabisa kabisa. Kwa hivyo watu wote wale mnaofika ndani ya GDM Church, msikose. Pia watazamaji wangu wote wa The Stone TV usikose. Ni pale 31st hadi asubuhi. Burudani, waimbaji wako wote watakuwa ndani ya nyumba, wale unaowaenzi sana kabisa kabisa. Na najua utabarikiwa sana mahali utakuwa unanipata ukiwa na ni hapa tu, na bado mtoto wa baba atakuwa ndani ya nyumba. Atakuonyesha vile moto huo unawaka bila moshi.
Nionyeshe, tuonyeshe sasa hivi.
Nitawaonesha, waoneshe how the fire can do.
Yeah.
Najua watu wengi wajui. Sijui kama ushaiona kulikuwa na inaitangwa ni mbaazi. Ule mti wa mbaazi ulikuwa unatengeneza moto. Sijui kama ushaisikia hiyo.
Yeah, nimesikia.
Ushaisikia?
Yeah.
So nami nitawaonesha. Unajua ilikuwa inatengeneza moto bila moshi. So I'm the one that yeah, I will show you.
Okay.
Na tuko hapa tunazidi kuzungumza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nipo ujumbe wa kwako. Wacha nione ni wangapi wanazidi kuingia. Wananiambia wako wapi, wakaniambia wako dhini dhini. Naona DJ Biando wa Mandevu ananiambia niko ndani sana nikiwa hapa side za Mayakos. Nisalimia mgeni wetu wa siku ya leo sana. Namwambia nataka kumtembelea sana.
Mesalimika, karibu baba.
That is the one and the only DJ. I can say ni Ukambani.
DJ Biado, big up.
Kabisa. My brother.
Yes.
Wewe umetuambia wewe ni msingi wa kiongozi, na unapozungumzia uongozi lazima ukuwe kiongozi.
Yes.
Na ukiangalia kuna hiyo clip yako nilikuwa nimekuambia imekuwa imetembea sana kwa social media sana.
Yes.
Ulienda ukakaa chini ukazungumza, niliona kuna kwingine kuna choma matairi, kuna nini.
Yeah.
How do you usually manage to work to do those things?
One thing I believe in myself.
Yes.
Na nikiamua kufanya kitu, I work for it.
Yes. Wow.
Yeah, I always work my ass off. And unajua wakati you are about to succeed, there are haters.
True.
Those people love them because when it starts to bother them, it means umeanza kusucceed.
Asante.
Yeah.
Kwa hivyo unapotaka kusucceed kuna watu wanasimama kinyume na wewe.
Of course, hakuna mtu, watu, people hate success.
Yeah.
Kila mtu hapendi kuona mwingine akiendelea. They are those kind of people. They are called haters. Na ukiwa na wao unafaa ufurahie sana because they are the people that make you, that push you up.
Wow.
Yeah.
That's so nice sana mtazamaji wangu wa The Stone TV. Na kwa sababu naona muda wangu unazidi kunipa kisogo pale, unazidi kunipeleka mbio sana. Wacha turudi studio. Tunaporudi tena tutakuwa tunakuja kumalizia malizia.
Yes.
Na then utuambie tunakuweza kupata vipi.
Kabisa.
Na sijui wanafanya counseling kwa viongozi ama kwa mtu yote anataka kuwa kiongozi.
Sorry?
Huwa wanafanya counseling kwa mtu yote anataka kuwa kiongozi.
Counseling I can do.
You can do.
Yeah.
So hiyo yote tutazungumzia pale tukimalizia. Wacha rudi pale studio tupate vidokezo pale. Tunaporudi mambo yatakuwa mazuri sana. Back to studio.
Hi, what's up, what's up? Welcome to the Mike African Boy Kenya official channel. This is Africa's #1 historical studies television, bringing you stories well told from different parts of Africa, profiling different people and bringing you the reality of the world today and the past that informs the future. So today, I want to talk as plainly as I can about the stakes in this coming election, because This is not a normal time, and what we'll do in this election will echo through generations to come. As times as polarized as this, most of us have already made up our minds. But perhaps you're still not sure which candidate you will vote for or whether you'll vote at all. Perhaps you are tired of the direction you are headed, but you can't just find a better avenue, or you just don't know the best MCA, MP, governor, senator, or president who wants to lead us there. Please never be prompted to choose blindly. So citizens, as we anticipate this election time, let's come together and say it's not this time to accept politics that brings conflicts and divisions. It's not this time to accept politics that brings wars and violence, agitated demonstrations, lighting bonfires and barricading roads. Rather, this time let's come together and talk about the poor widows and the needy children who do not have health care and the little orphans who do not have power on their own to overcome sicknesses. This time, let's talk about farmers who are losing their dreams to dust and how the longest channel of job creation for the youth can be unleashed. This time, let's talk about how we can bring homes to the homeless, including the street boys and girls, because they matter to us too. The aspect of showing patriotism by caring to every citizen, regardless of ethnicity and tribalism. This time, let's talk about how the challenges faced by our mambogas and wasukuma mikokoteni can be met. This time, let's talk about how we can invest in the young generation and increase their prospects, because they will represent a large share in our country's workforce. The young people whose attitudes, beliefs, and openness to changes are inevitable. So those things are logical and need to be addressed, not just with words, but with deeds. And that can only be taken on if we do it together, because the future should be ours. To the aspiring candidates, those vying for different seats in this coming election, I'll be vigilant but not afraid. Now, you are driving to work or in that public vehicle, overwhelmed with lots of fatigue, stress, and tedious thoughts, trying to figure out what could soar up your spirit and start the energy you need to sail through the day. At the comfort of your home or at that refreshment break at work, all you need is the Citizen newspaper to soothe you to the newest headlines and bulletins as you also replenish and plan yourself up for the day. The smooth flow of reports in the Citizen newspaper is exactly what you need as you go about your business of the day. To the aspiring candidates, those vying for different seats in this coming election, I'll be vigilant but not afraid. Kenya can change, because change only happens when ordinary people come together and get engaged. Our union can be perfect, the ability to strive together to achieve a common goal. Our Kenyan dream can be reclaimed. Yes, our prosperity and cause of peace can be restored, because we can show the capacity to fix that swiftly. Doors of opportunities for our youth can be opened. Our people can be put back to work. Peace and security can be given to us who seeks it, because in the course of a healthy campaign, we only need to prioritize in different manifestos and different means of reaching them. But without some common baseline of facts and logics, without the willingness to admit new information and conceive that your opponent might be making a fair declaration, the point of manifesto that matters, then we're going to keep talking against each other. So it's a matter of battling with ideas and getting united to make people's lives better. Creating market gaps for this generation that were not available for the previous generations. Investing heavily in our schools. Breaking down the economy, especially in threatening moments like this. We can mobilize and draw patterns on how to meet the challenges that came along with corona pandemic. For if we do not act boldly to those challenges, the economy will only sharpen in years to come. The young generation will not have time to debate the existence of corona pandemic. They will be busy dealing with its effects, more increased taxation rates, more economic destruction, scarce job opportunities. So, how we meet those challenges will determine how we will protect our homeland. In other words, it will determine our future. Because let's think of it all. If our children should live to see the next century, if our great-grandchildren should be so lucky to live long, What change will they see? What progress will he have?
Right sana mtazamaji wangu wa The Stone TV. Hiyo story inayozidi kutoka ndani ya mitambo zetu za The Stone TV ni yake Michael. Tukiwa naye hapa live ndani ya The Stone TV. Na wacha tu, tukimalizia tu atuambie kuhusu hiyo story kiasi juu tumeisikia kupitia kwa mtandao wetu wa TV yetu ya The Stone TV.
Okay, so hiyo story, as I had earlier said, ni story niliamua kuandika na kuipeleka to social media about nini, politics of 2022 and politics zote zenye zitafuata, sababu sikuangazia sana politics za 2022. Hii ni kitu ita last for eternity and it will remain as a memory. So anybody that wants to learn something from my story about politics, unaweza ingia unaangalia tu venye politics zinafaa zifanywe, peaceful ones. Yes, hivyo.
Wow, that's so nice sana. Na kuna jambo lote unataka kuambia mtazamaji wetu, kiongozi yote yako mahali pale, kwa sababu naona muda wetu unazidi kutupa kisogo na nisikule wakati wa wenyewe.
Chenye naweza ambia watu, wasikilizaji na viongozi wenye wako on the ground, aminini Mungu and work for the people na moyo safi. Yeah, that goes for the leaders. Yes.
Najua kuna marafiki zako uliokuwa umewaahidi utafika ndani ya The Stone TV, na si vizuri kutoka ndani ya The Stone TV bila kuwasalimia. Unajua hapo nyuma tulikuwa tunafurahia sana tunaposalimiwa.
Yes.
Ukisikia umetuma salamu kwa redio umesalimiwa, ama kuna mtu unamjua umemtumia, lazima afikishe. Kwa hivyo sijui ni wangapi?
Niko na marafiki wengi, so sitaweza kuwasalimia wote. Wenye wanani watch live, I love you guys. My people, James Mutiso, nakusalimia. And watu I see Vietuni wote nawasalimia. I big up kila mtu mwenye anani watch. I love you guys.
Wow, asante sana. Kuna mtazamaji ako hapa anaitwa Catherine Muthui from Machakos Sweet Waters. Niambia nikuulize, nikitaka kupata hiyo clip yako, nikitaka kupata kazi zako zote zile huwa unafanya kuhusu na kuongelelea kuhusu stories zote zinazosaidia, naweza kazipata wapi?
Unaweza ingia kwa YouTube, usearch Mike African Boy Kenya. Mike African Boy Kenya. Utazipata hapo. Pia unaweza ingia Facebook. I always post them on my Facebook page ama Facebook account. Mike African Boy Kenya. So utapata kila kitu hapo.
Naona Faith Loco tuambia nawapenda sana. Nakupenda sana kwa sababu pia umesema nawapenda.
Yes.
Huyo ni mtazamaji amekaa ndani akikukojea kabisa kabisa. Kumbe unajulikana hivi.
Kabisa.
Unajua kuna mkate ilikuwa inajulikana pale kitambo, ilikuwa inaitwa sijui ni the one and ile ilikuwa kubwa. Unajua nikitembea nilikuwa naibeba inafuruta huku chini.
Oh.
That time nilikuwa ka mtoto kadogo sana.
Okay.
Mnaambia platform zako za kikwako zote ni Mike.
Mike, Facebook is Mike African Boy Kenya, Instagram Mike African Boy Kenya, YouTube Mike African Boy Kenya.
Yes. Yeah. Yeah.
Namba yangu ya simu 0715 609 361.
Yes. Asante sana my brother kwa kuweza kufika huku ndani ya The Stone TV na kuzidi kutuelimisha, na tutatafuta wakati mwingine tutakualika sasa kwa kazi yako sasa.
Yes. Thank you so much. Thank you. Kabisa. Thank you.
Hapa ilikuwa about leadership.
Yeah.
Najua kuna wale wamesaidika mahali wamesaidika pale. Then Thursday make date with me is already politics deep. Ushaisikia hiyo?
Yeah.
Politics kwa undani sasa.
Deep, deep politics.
Mtoto wa baba anakulanga hapo.
And by the way, I'm about to launch a show in my channel yenye inaitwa Deep States Interview Show.
Yes. Yes.
Yeah, so guys, get ready for that.
I think utatualika.
Kabisa.
Make sure umetualika ama kuja tulaunjie huku kwetu.
Yeah. Yes.
Najua mambo yatakuwa mazuri sana ndani ya The Stone TV. Tumekukaribisha anytime you have anything, share with us.
Thank you so much.
Will be sana. Na bado nikimalizia maisha, nimekuambia kubwa kuna Vuka Mwaka, vuka, na tumekukaribisha ndani ya Vuka Mwaka.
Asante sana.
Na The Stone TV.
Nitakuja.
Enda walike wageni wengine na mambo yatakuwa mazuri sana.
Nitakuja.
Ukuja tupe hiyo mistari ya kikwako na utuelimishe, kwa sababu najua kutakuwa na watu wengi sana.
Kabisa.
Make sure umemake date nasi, Michael, na mambo yatakuwa wololo usafi sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, sina budi ila kukuaga na kukuambia bye bye. Let's meet tomorrow morning hapa ndani ya The Stone TV Coffee Tips. Bye bye.
Bye.